Zangu, taifa la Mungu, Watanzania wenzangu pamoja na wananchi wenzangu wa jimbo la Kibamba, mimi naitwa Mgawe Ernest, ni mgombea nafasi ya ubunge jimbo la Kibamba kwa tikiti ya Chadema. Nimeona nizungumze machache ambayo nimeyaona, na kila mmoja anajua kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi kitaifa, na jana nimeshuhudia viongozi wa dini, mashehe, mapadri na wachungaji wakiongozwa na kamati ile ya mkoa ya amani. Lakini pia leo nilivyokuwa mmojawapo wa mwalikwa katika kongamano ambalo limeandaliwa na kamati ya amani wilaya ya Ubungo, na mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa wilaya. Na sisi kama viongozi wa chama, kama wagombea, tulialikwa, lakini bahati mbaya sana hatukupewa nafasi ya kuzungumza. Manake najua kawaida ya kongamano lazima kutakuwa na watu wameandaliwa kwa ajili ya mada mbalimbali, lakini pia lazima kuwepo na majadiliano. Lakini nilichokiona jana na pia nilichokiona leo, kwanza nipongeze kamati ile ya amani wilaya ya Ubungo kwa kuona ni vyema kuzungumzia swala la amani katika taifa letu. Lakini pia hata siku ya jana nimeona kamati ya mkoa pamoja na viongozi wote wa dini wamezungumzia swala zima la swala la amani. Lakini ukifuatilia mazungumzo yao hao viongozi wetu wa dini pamoja na kazi njema ambayo wanafanya kutuhudumia, nimeona kuna changamoto moja, kwa sababu kila kiongozi wa dini, awepo askofu, awepo shehe, awepo imamu, awepo mchungaji, wanajikita kwenye swala la amani. Ni kweli amani, na kweli mwaka huu lazima amani kwenye taifa hili, amani lazima iwepo. Lakini vitabu vya Mwenyezi Mungu, ukisoma kitabu cha Isaya 32:17, maandiko ya Mungu yanasema kwamba na kazi ya haki itakuwa amani, na mazao ya haki yatakuwa na utulivu na tumaini daima. Maana yake nilitegemea kwamba kuona viongozi wa dini wasizungumze tu habari ya amani, kwa sababu kwa nini amani inatoweka? Kwa nini kunakuwa na uvunjifu wa amani? Uvunjifu wa amani unatokea pale ambapo haki ya mtu inapokonywa, na haki ya mtu pale ambapo inaonekana inataka kupokonywa. Sasa bahati nzuri sana, Tume Kuu ya Uchaguzi imeandaa hizi kanuni. Hizi kanuni ni nzuri, na ukifuatilia sana kuna maeneo mengine yako vizuri, kuna maeneo mengine hayako vizuri, lakini ili kudhibitisha kwamba taifa hili linabaki kuwa na amani, mimi niombe watumishi hawa, wachungaji, maimamu, maaskofu, mashehe, wakati wanazungumzia swala la amani, waishauri tume ili amani ipatikane, ili tuendelee kutunza amani hii ambayo imeendelea kuhubiriwa kwenye taifa hili. Tunachoomba sisi wa Tanzania, tunaomba haki ikatendeke, tunaomba haki itendeke, kwa sababu huwezi kuzungumzia swala la amani wakati haki ya Watanzania inataka kupokonywa. Labda nichukulie tu mfano, kulikuwa na marudio ya uchaguzi ya Kinondoni miaka miwili iliyopita. Tuliona yule mwanafunzi ambaye alipigwa risasi. Ukifuatilia kwa undani zaidi, chanzo chake ilikuwa ni haki ambayo ilikuwa inataka kupokonywa, ambayo ilifanywa na hawa wakurugenzi, hawa wasimamizi wa uchaguzi. Maana yake ni kwamba sheria ilikuwa inasema kwamba wakala lazima apewe kiapo na apewe na kopi ya kiapo Na barua ya utambulisho. Barua zilikusanywa, mwisho wa siku mpaka inafika siku moja kabla ya uchaguzi, mpaka saa 11 Chadema hawakupewa karatasi ya kiapo wala barua ya utambulisho. Matokeo yake likatokea lile ambalo limetokea, mwanafunzi yule akapoteza maisha yake. Sasa ile maana yake ni uvunjifu wa amani. Sasa kama ni uvunjifu wa amani, maana yake kama mkurugenzi msimamizi wa uchaguzi angetoa vile viapo mapema, yale yasingetokea. Sasa nishukuru leo viongozi wa dini wanahubiri habari ya amani. Mimi niwaombe viongozi wangu wa dini, mashehe wangu, wachungaji wangu, maaskofu wangu, niwaombe sana muishauri Tume Kuu ya Uchaguzi. Uchaguzi wa mwaka huu, vyama vya upinzani, sisi tunataka haki. Haki ikipatikana, amani kwenye taifa hili itakuwepo. Mfano mimi mgombea wa ubunge, nimetumia fedha nyingi kwa ajili ya uchaguzi huu. Maana yake moyo wangu, mioyo ya wengine itaumia kuona haki yangu inapokonywa. Sasa kanuni zinaelekeza vizuri kwamba za mwaka huu kwamba wakala atakuta jina lake liko kwenye kituo cha kupigia kura, na tunaomba Tume Kuu ya Uchaguzi, kanuni hizi zipo, kanuni zifuatwe. Tunaomba kwenye uchaguzi huu ili kutunza swala zima la amani, naomba mkatende haki kuanzia wasimamizi wa chini, mawakala wetu wakiingia ndani wakasimamia uchaguzi, wakapewa zile fomu za matokeo, ninaamini kabisa kwamba tutaendelea kutunza amani katika taifa hili kwa sababu haki itakuwa imetendeka. La mwisho kuliko yote, Tume Kuu ya Uchaguzi imeongeza siku 2 kwa ajili ya kuapisha mawakala. Jana mawakala wengi hawakuapishwa kwa sababu ya muda kuwa mdogo. Leo baadhi ya mawakala, mfano NLD, ACT na vyama vingine, mpaka dakika hii hawajaapishwa. Sasa kama tume imetangaza kwamba siku 2 zimeongezwa, ni waombe wahusika wa Tume Kuu ya Uchaguzi, tunaomba kama umeongeza siku 2, hawa mawakala wa vyama vingine ambao bado hawajaapishwa, tunaomba pia waweze kuapishwa, kwa sababu haya ndio mambo ambayo yanaleta uvunjifu wa amani kwenye taifa hili. Mwisho kabisa, ndugu zangu Watanzania wenzangu, wananchi wenzangu wa jimbo la Kibamba na Watanzania wa taifa hili, uwe Muislamu uwe Mkristo uwe na dini yako yoyote, niwaombe sana, tuende kwa nyumba za ibada au mahali popote, tumuombe Mwenyezi Mungu uchaguzi wa mwaka huu Mwenyezi Mungu akasimamie ukawe uchaguzi wa haki, ili taifa letu libaki kuwa kwenye misingi ya amani. Lakini tumwambie Mwenyezi Mungu atupe viongozi ambao watakuwa tayari kwa ajili ya kutetea taifa hili, lakini viongozi wenye hofu ya Mungu. Niwashukuru sana ndugu zangu Watanzania wenzangu pamoja na wananchi wenzangu. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni sana.